Niko na mtu maarufu kwa macho ya watu wengi, lakini pengine itakuwa ukimtazama kwa haraka haraka usimfahamu. Huyu ni Shuu Design na utakuwa umekutana na stylish nyingi sana kutoka kwake. Kwa watu wengi maarufu wanavalishwa na yeye, watu wengi ambao wana majina. Shuu Design ndo ambaye anawasimamia, sio tu kwenye kuvalisha, lakini pia hata kwenye upande wa makeup na nini, amekuwa akiwasimamia sana. Dadangu, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema sana.
Uko vizuri? Siku ya leo umemvalisha nani?
Siku ya leo nimemvalisha Dayna Nyange.
Dayna Nyange amependeza, ndo nimemuona amevaa kama kuna vioo vioo gauni fulani.
Yes, nimemvalisha mimi.
Okay, huwa unafikiria nini pale mteja wako anakuja kukutaka kwamba bana nataka niende kwenye shughuli fulani, wewe huwa haraka haraka huwa unamshauri kitu gani?
Kwanza huwa naangalia bodi yake, pili huwa naangalia wapi anakwenda.
Okay. Kwa hiyo after hapo then kama atakuja na mawazo yake ndo mna develop kwanzia.
Akija na mawazo yake, kama nilivyokuambia, anaweza akaja na mawazo yake, alafu mimi nikaangalia kwamba bodi yake na wapi anakwenda.
Nakumbuka pia hata kwenye shughuli ya Zuchu pale ambayo ilifanyika Mlimani City ulihusika kumvalisha pia.
Nilihusika kumvalisha lakini dress yangu hakuivaa, ila niliwavalisha watu kadhaa. Nilimvalisha Ammy Gal, nilimvalisha Dida, niliwavalisha watu wengi pale, siwezi kuwataja wote.
Okay, mapokezi baada ya watu kuwaona wakiwa wamevalia gauni ambalo wewe mwenyewe ndio umewa design, ulionaje?
Mapokezi yalikuwa ni mazuri, lakini mapokezi yalikuwa ni mabaya kwa Ammy Gal. Ammy Gal nilimtengenezea nguo nzuri ambayo tulipanga mara ya kwanza, ambayo ilikuwa ni dress ya red. Lakini akaja baadaye akaniambia nataka dress white. Nikajua ile ni ya kawaida, nikamshonea kawaida. Lakini bahati mbaya ile ya kawaida alivaa kwenye red carpet, alafu ile ambayo ni wow alivaa baadaye ambayo mtu yote hakuiona. Yeah.
Kwa hiyo ikawa mbaya kwa.
Ikawa mbaya kwake.
Watakuwa wamejifunza sasa.
Yes, atakuwa amejifunza. Atakuwa amejifunza kwa kweli.
Lakini pia wewe ni mtu wa karibu sana na Queen Darleen kwa sababu nimeona kama ni washikaji sana.
Yes, Queen Darleen ni rafiki yangu sana. Sana. Yaani naweza kusema kwamba sina rafiki zaidi ya Queen Darleen.
Na umekuwa ukifanya
Yaani sina rafiki zaidi ya Queen Darleen. Nina washikaji ila sina rafiki zaidi ya Queen Darleen.
urafiki wenu unaundwa na nini sana? Yaani ni kitu gani ambacho kinazidi kuwafanya nyinyi mnaendelea kuwa washikaji?
Zaidi ni kwamba Queen Darleen ananifanya kutoka kwenye Ashura kwenda kwenye Shuu zaidi. Mimi ni Ashura, lakini Queen Darleen ananifanya kwamba ile Shuu sawa, ndio Queen Darleen amenikuta nikiwa Shuu, lakini anaifanya Shuu kuwa Shuu zaidi.
Amekusogezea deals nyingi, naona hata familia pale WCB sasa hivi mara nyingi pia unawavalisha. Hata Mama Khadija Kopa nakumbuka kuna siku kuna kama video fulani vya kana anaambiwa bana hajapata gauni mpaka sasa hivi, akasema nitamtafuta Shuu.
Yes, yani naweza nikasema kwamba Darleen ndio amenifanya kwamba nikawa nawashonia WCB wengi, lakini ni kupitia Darleen. Wote kina Miguel, nani, Dida, yani wote Zuchu, nisingewajua bila Darleen. I swear to God.
Okay, pengine labda haujafikiria siku kuandaa show yako wewe kama wewe ya mavazi ambayo watu wataangalia design zako na vitu kama hivyo.
Nafikiria sana. Na one day yes.
Kwa nini bado tunakwama kati Shuu ni jina kubwa?
Siwezi kuiongelea sana ila one day yes.
Unatamani sana.
Natamani mno lakini one day yes.
Pengine labda hata ungejaribu kutafuta sponsors ambao wangesaidia wewe kuhakikisha labda event yako ikasimama. Ushawahi kujaribu?
Sijawahi kujaribu kiukweli ila nafikiria kuhusu hilo.
Okay. Kuna story nyingi sana dada Shuu zinaendelea. Watu wakisema pengine labda Shuu karibu wake na Queen Darleen ndio umesababisha labda kumshauri shauri pengine labda maendeleo ya ndoa yake mpaka kufikia yeye kuachana na mume wake na nini. Ushikaji wako sana sana Queen Darleen ukiwa unaongea naye mnaongea mambo gani zaidi?
Kwa kweli nikiwa na Queen Darleen sikufiche, nikwambie tu kweli, tunaongea umbea zaidi. Nikiwa na Queen Darleen, Queen Darleen ni mtu ambaye ananifanya niwe Shuu.
Queen Darleen ni mtu ambaye ananifanya nijulikane na watu wakubwa zaidi. Lakini pia Queen Darleen ni mtu ambaye nikiwa naye muda mwingi, tunapiga umbea kuliko kitu chochote.
So watu wanasema pengine labda umemshauri bwana, akamwambia bwana huyo achana naye hakufai na nini na nini.
Ukimaanisha kwamba hamfai Isihaka au?
Yeah.
Hapana, sijawahi.
Hujai kumshauri chochote kuhusiana na ndoa yake?
Isihaka ni nikwambie kitu. Darleen anampenda Isihaka kuliko kitu chochote duniani. Hata wewe unapoishi na mtu inabidi umsome. Ukimwona kwamba huyu mtu anapenda kitu hiki na wewe unapita humo humo, umeelewa? Mimi ninavyojua Darleen ni mtu ambaye anampenda Isihaka kuliko kitu chochote duniani, umeelewa? Hata nikiongea naye, hata niongee naye mara 100, ananiambia nampenda mume wangu kufa. Nikiongea naye nampenda mume wangu kufa. Sasa mtu kila siku anakuambia nampenda mume wake kufa, utamshauri nini?
Hakuna cha kumshauri.
Na wewe nisaidie ndugu yangu. Kila siku mtu anakuambia nampenda mume wangu kufa, nampenda mume wangu kufa, wewe utamshauri nini? Darleen hata nikimpigia simu hapa saa hizi nikamwambia Darleen, Isihaka, ataniambia nampenda mume wangu kufa. Yaani mume wake anampenda ni kufa.
Kwa hiyo watu hizi story ambazo huwa wanazitengeneza ni story za uongo.
Kama zipi?
Story ya kusema kwamba Shuu ushikaji wako ndio hiyo unasababisha labda pengine unamshauri Queen Darleen aweze kuachana na mume wake.
Sio kweli, ni uongo. Ni uongo kabisa. Kabisa kabisa, ni 100% ni uongo. Darleen ni mwanamke ambaye anampenda mwanaume wake. Mimi mwenyewe simpendi mume wangu kama Darleen anavyompenda mume wake.
Acha masiara.
Haki ya Mungu nakwambia. Darleen, mwanamke wa mfano. Darleen mwanamke wa mfano. Darleen anampenda mume wake bwana. Darleen, sijawahi kuona toka nizaliwe.
Watu wanajiuliza Shuu kwa nini ameonekana kwenye page ya dada wa taifa Mange Kimambi, alafu akaandika ujumbe kwamba ni kama wewe ulikuwa unamtuhumu sijui kwamba yeye amekublock na vitu kama hivyo, akaanza kusema mimi nikublock wewe kwa sababu gani, na watu wakawa wanashangaa Shuu imekuwaje mpaka amegombana na Mange Kimambi mpaka kumposti.
Mimi kwa kweli kumwongelea Mange Kimambi, kwanza ni dada. Mimi napenda kwanza kumwambia dada shikamoo. Dada shikamoo.
Apewe heshima yake.
Apewe heshima yake, ni mkubwa. Umeelewa eh? Lakini sina chochote cha kuongea kuhusu Mange. Ila namshukuru sana.
Kwa nini?
Namshukuru kwa sababu amenifanya nimekuwa nimejulikana, yani kanipeleka international. Yani nimejulikana kwamba kuna mtu Tanzania anaitwa Shuu. Umeelewa eh? Namshukuru kwa hilo Mange Kimambi. Dada, thank you so much. I love you so much Mange Kimambi. Nakupenda da Mange. Umenifanya nimejulikana kwamba kuna designer Tanzania anaitwa Shuu.
Kuna watu wengine wakaitafsiri hii pengine labda Shuu amemlipa Mange Kimambi ili amfanyie kama promo pale kwenye Instagram yake kwamba atengeneze kama kuna kaugomvi wewe na Mange, alafu ili watu wazidi kukutazama.
Hapana, kwa kweli hata aulizwe Mange mwenyewe. Mimi sijamlipa jamani. Da Mange tu mwenyewe. Mwenyewe nimejiona kama kumbe na mimi ni star. Haki ya Mungu sikufiche. Ndio hivyo tu, Mange kapelekewa habari. Alafu Mange sasa hivi habari anazinunua. Umeelewa eh? Kwa hiyo akipelekewa habari ananunua kama alivyotangaza mwenyewe kwamba ananunua habari. Umeelewa? Mange kanunua habari. Aliponunua habari kapost. Kwa hiyo mimi Mange siwezi kumlaumu kwa sababu Mange ananunua habari. Na watu wana njaa, Watanzania wenzangu wana njaa, hela hawana. Umeelewa eh? Kwa kama Watanzania wenzangu hela hawana, ile ni kitu ambacho kinawaingizia pesa. Wanapata pesa wanatumia kwa matumizi yao. Kwa mimi naona pambe tu kwamba Mange kataka habari, Watanzania wamemuuzia habari, naye habari kaipost. Kwa mimi kwa kweli
Haujajaribu labda kumcheki Mange ukamwambia bwana mbona hivi?
siwezi kumtafuta Mange. Mange anafanya biashara. Umeelewa? Mimi mwenyewe nafanya biashara. Kila mtu anafanya biashara kwa staili yake. Umeelewa? Mimi na staili yangu ya biashara, dada Mange ana staili yake ya biashara. Kwa mimi naona kama Mange yupo kwenye biashara. Umeelewa? Anafanya biashara yake, app yake. Mimi naamini kwamba aliponiposti mimi app yake ilikuwa busy. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi Mange namuona kama tu yuko kwenye biashara. Sijamlaumu, I swear to God. Yaani kwa Mungu wangu mmoja sijamlaumu Mange wala sijakasirika kabisa kabisa, yani kabisa.
Kwa upande wa biashara yako hauoni kama labda imekuharibia ama imekuongezea kitu chochote?
Kwa upande wa biashara yangu nisikufiche, sijaharibikiwa. Yaani nikikuonyesha simu yangu DM, WhatsApp iko busy. Yaani toka mpaka assistant wangu waliniambia, "Mama Shuu, leo DM yangu iko busy." Nikamwambia lazima iwe busy, Mange ametuposti huko. Umeelewa? Kwa hiyo tuko busy kibiashara, wateja wanakuja ni wengi kuliko nilivyofikiria, nilivyodhania. Yaani kwamba Mange ameniboost. Ndio maana nakwambia sijakasirika Mange kunipost. Ameniongezea wateja, kaniongezea followers.
Upande wako imekuwa nzuri.
Kwa upande wangu imekuwa
Unatamani hata arudie aweke posti nyingine?
natamani arudie. Natamani arudie Mange.
Okay. Shuu Design, unaendelea kusifika kwa design zako ambazo umeendelea kuzitengeneza. Ni mtu gani ambaye wewe unatamani siku aje avae nguo yako utasema yes, hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakitamani?
Mimi nisikufiche kabisa kiukweli. Natamani kumvalisha mama yangu. Huwa namuita mama, mama. Nimezoea tu kumuita ma, na yeye ananiitikia toto. Natamani kumvalisha Wema Sepetu.
Yaani ina maana siku zote hizo Wema Sepetu hajawahi kufika kwa Shuu akavaa gauni lake.
Hajawahi kufika, lakini natamani nisikufiche. Natamani kumvalisha ma. Nimezoea kumuita ma.
Sasa ungefanya utaratibu hata kumtafuta kama bana, ili kwa ajili yako natamani nikutengenezee.
Na ameshaniambia toto nitakuja kupima, nitakuja hivi, ila hajakuja. Ila kiukweli natamani kumvalisha mama yangu. Ni mama yangu mwenyewe, najua kama ni mama yangu. Yes.
Ukimvalisha Wema roho yako itakuwa imetulia.
Itakuwa ush. Yaani ndoa yangu itatulia nikimvalisha Wema.
Okay. Umejikita sana kwa upande wa watoto wa kike. Upande huo wa kiume inakuwaje?
Upande wa kiume kwa kweli bado sijakuwa serious sana. Yes. Ila soon baada ya kuwa huku kwenye wanawake ikiwa iko strong nitahamia kwa wanaume.
Lolote kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia, wanapenda kazi zako, kwa watu ambao labda pengine wanatamani kufanya kazi na Shuu lakini wanahisi kama Shuu atakuwa expensive sana, hebu wawekee sawa.
Kwa kweli kwanza kwa mashabiki zangu naomba niwaombe radhi kwa hichi ambacho kinaendelea mitandaoni. Kwa wateja wangu wanaelewa. Umeelewa? Kwa sababu pale kuna comment nasema kwamba huwa na approach hata wateja wangu. Ila wateja wangu kabisa, wateja wangu wananielewa. Na hivi ninavyoongea wenyewe kualiko wanasema yes, this is Shuu. Umeelewa? Wateja wangu wanaelewa kwamba huyu ni Shuu. Naomba radhi kwa wateja wangu kwa kinachoendelea mitandaoni, lakini pia waelewe kwamba hakuna star amewahi kuwa star bila kuchafuliwa. Hakuna star ambaye kawa star bila kuongelewa. Hamna star ambaye kawahi kuwa star kwa kuongelewa mazuri. Hajawahi kutokea star kama huyo duniani. Umeelewa? Kila star huwa anaongelewa vibaya, alafu ndo anakuja kuwa star. Kwa mimi naona tu kama naelekea kuwa star. Umeelewa? Kwa hiyo napenda kuambia wateja wangu kwamba kwanza wanisamee kwa hili, lakini pia waniamini kwamba hichi kinachoongelewa si Shuu, na wenyewe pia wanaelewa kwamba huyu sio Shuu. Umeelewa? Kwa sababu sijawahi kufanya hicho kitu kwa wateja wangu kama alivyoongea Mange. Na wateja wangu wenyewe pia wanaelewa. Kwa wateja wangu naomba kwamba wanisamee kwanza kwa hili, lakini pia nawaahidi vitu vizuri sana kutoka Design by Shuu na Shuu Salon. Yaani wakae tu tayari kwamba wao wananijua kwamba mimi ni mpambanaji. Kwa hiyo wajiandae kwa vitu vizuri kutoka Shuu Salon na Design by Shuu. Yaani wajiandae kwa hilo.
Nikwambia labda umtumie wimbo wote wa taarabu sasa hivi Dada Mange asikilize huko, utaniambia asikilize wimbo gani?
Jamani, sio mkali sana wa taarabu ya kwa taarabu moja inaitwaje ile? Jamani, kelele za chura. Kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji.
Ameimba nani huo?
Mimi sijui, sio mtaalamu wa taarabu.
Lakini umfikie Dada Mange.
Umfikie Mange kwamba kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Thank you.